Anasema wali kitabihi, na kunasihiana ambako kunastahiki kwa ajili ya kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Nasiha ambazo ni haki watu wapeane kwa ajili ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu chake Allah ni Qur'an, na kunasihiana kwa ajili ya kitabu kuna maana nyingi. Katika maana zake ni kwamba wanasihiane Waislamu au anasihike Muislamu yeye mwenyewe, anasihike yeye mwenyewe juu ya kukipa kitabu cha Allah Qur'ani haki yake. Katika maana zake ni yeye awe na yakini kwamba hii Qur'ani ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameyazungumza yeye, kinyume na wanavyoitakidi baadhi ya watu wengine. Ahlu sunna wal jamaa wanaitakidi kwamba Qur'an kalamullahi ghairu makhluqin, Qur'ani ni maneno ya Allah, hayajaumbwa, Allah ameyatamka. Minhu badaa, yameanza kutoka kwake, wa ilaihi yaudu, na yatarejea kwake. Ameyasikia maneno hayo Jibril kwa Allah, akashuka nayo Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa anamsomea. Anaposomewa Muhammad alayhi salatu wassalam, yanakita kwenye moyo wake. Mwanzo alikuwa akipata tabu, Jibril anasoma na yeye anayarudia ili ayakariri. Allah akamkataza akamwambia, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Allah akampa dhamana mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yanasoma yanakita kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawasomea masahaba. Masahaba wako wanaohifadhi kwa aina mbili za hifadhi. Wanahifadhi uhifadhi wa kuandika na wanahifadhi vichwani mwao, vifuani mwao. Wanahifadhi kwa hifadhi ya kuandika kwenye magome ya miti, kwenye vipande vya ngozi, kama zilivyokuja athar kubainisha hilo. Mpaka walipofika wakati wakawa wamezijumuisha zile Qur'an zilizotapanyika. Kuna sura fulani iko kwa yule, kuna sura fulani iko kwa wale, yule na sura ile, yule na sura ile, wakakusanya kipindi ambacho waliuawa wengi katika mahufadhu al-Qur'an al-Qurra. Abu Bakar na Umar wakalifanya hilo jambo, radhiyallahu anil sahaba ajma'in. Kwa kuamini kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ameyatamka, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake anazungumza, anazungumza atakalo, muda autakao, na kuzungumza kwake Allah subhanahu hakufanani na kuzungumza kwa yeyote. Wako watu wanasema Qur'ani ni kiumbe, wanakataa kusema Qur'ani ni sifa ya Allah, manake ni matamshi yake yameyatamka. Kwa kukataa kwao eti wanadai kumfananisha Allah na walimwengu, kwamba ukisema Allah akaitamka hii Qur'an umemfananisha Allah na viumbe vyake. Kwa nini? Wanasema viumbe wanazungumza, Allah anazungumza, na Allah amesema laisa kamithlihi shay, hafanani na chochote katika chochote subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili tumkanie Allah au tumtakase Allah kwa sifa hii, wanasema wao kwamba Qur'ani ni makhluk, imeumbwa. Allah hakuitamka Qur'ani. Sasa Jibril kaisikiaje? Wanasema Jibril amesikia Qur'ani kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliumba sauti, sauti hiyo yuabiru amma fi nafsihi, inatoa taabiri ya yale yaliyomo kwenye nafsi yake. Kwa hiyo Qur'ani ni kalamu nafsani, ni maneno ya nafsi, sio kwamba Allah akayatamka. Alipotaka ayajue Jibril yaliyomo kwenye nafsi yake, akaumba mvumo wa sauti. Kwa hiyo Jibril akanakili kutoka katika mvumo wa ile sauti. Kwa kuna mvumo unatoa ya yale yaliyomo kwenye nafsi ya Allah kwenye Qur'an. Alif Lam Mim, Jibril anasikia mvumo anasema Alif Lam Mim.
Dhalika alkitabu la raiba fihi. Jibril anasikia mvumo wa sauti unasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kisha anashuka nayo kwa Mtume Muhammad. Yapi yamewapelekea wakaja mpaka kwenye balaa hili? Eti wanataka kumtakasa Allah. Katika akida za Ahlus Sunna, hawi Mola ni Mola kama hawezi kusema. Ataamrisha vipi sasa? Atakataza vipi sasa? Angalia Allah alivyomzodoa na kumzungumza vibaya yule Mungu wa Samiri, ijlan jasadan lahu khuwar, alipowatengenezea Samiri wana wa Israeli mwanandama wa dhahabu, kijigombe cha dhahabu. Allah akasemaje? Ala yarawna alla yarji' ilayhim qawla wala yamliku lahum darran wala naf'a, hawaoni hawa kwamba huyu Mungu wao wanaomwabudu hana uwezo wa kuwarudishia kauli. Yani awaje Mungu huyu asiyeweza kusema? Wala yamliku lahum darran wala naf'a. Manake katika sifa za Mungu kuwa Mungu au Mola kuwa Mola, awe anazungumza na anabainisha anachokitaka. Allah anabainisha kwenye Qur'an. Aya ngapi Allah anasema wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilul mujrimin, tunazipambanua sisi aya zetu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, Muhammad waambie njooni nikusomeeni aliyoyaharamisha Mola wenu kwenu. Allah anabainisha anayoyataka na asiyoyataka. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, anabainisha kwamba mimi mwenyewe Mola wenu nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nikaijalia dhulma baina yenu kuwa ni haramu, fala tadhalam, msidhulumiane. Mola anazungumza